Katika Zaburi 24 soma, anasema kitu cha ajabu. Katika Zaburi 24, Zaburi 24 mstari wa 7 anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa ni aina gani ya malango yenye vichwa na ni aina gani ya malango yanayoweza kuinua vichwa? Hapa haongelei malango ya kawaida, kwa sababu Mungu sio Mungu wa mashairi. Anachoongea anamaanisha, anaongelea kuhusu watu wenye vichwa, viumbe vyenye vichwa. Kama ni wadudu, kama ni watu sawa, lakini kumbe mdudu, mnyama au mtu anaweza kuwa mlango. Kwa anasema inua kichwa ewe mlango. Sasa ni mtu aina gani ambaye ni mlango? Sema amen. Kwa sababu ukisoma katika Ufunuo 3:20 anasema nabisha hodi nipate kuingia kwa mtu. Kwamba unapobisha hodi ni wapi? Ni kwenye ukuta? Ni kwenye mlango. Tunabisha hodi kwenye mlango. Amen. Nisikilize hapo kimafundisho kidogo. Tunabisha hodi kwenye mlango. Tunabisha hodi kwenye mlango. Sasa anasema viinueni vichwa vyenyu enyi malango. Ukisoma Kutoka 12:23 na 13 anaongelea kuhusu kuweka damu kwenye milango wakati malaika anapita kuua wazaliwa wa kwanza wa Misri asiwaue wa Israeli. Na akawaambia ile damu itakuwa ishara, ishara ya ulinzi wa mzaliwa wa kwanza. Sasa damu itakuwa ishara wapi? Mlangoni. Kitu kilicho ishara, maana yake ile damu itakuwa mfano wa uwakilisho wa kitu fulani halisi. Ndio maana ya ishara. So kama unaenda mjini utakuta taa nyekundu inamuonyesha mtu anapita. Kama wewe uko kwa miguu unajua ni ishara ya kwamba sasa watu halisi wanapita. Lakini utaona kama mtu kale kanapita, kale ni ishara. Na wewe uliye kwenye gari utajua hii ni ishara ya kwamba nisimame, huu sio muda wa magari kupita, huu ni muda wa watu kupita. Kwa ile picha iliyo ndani ya ile taa ni ishara inayoashiria nini kiendelee. So Mungu aliwapa maagizo wana Israeli kwamba mapigo 9 adui amepigwa kweli, lakini bado lipo pigo moja la kuwatoa. Unaona, unaweza ukawa unaomba bado hali iko vile vile. Usistaajabu, usifikiri Mungu afanye. Kuna kuwa na mapigo ya kumpiga adui na kuna kuwa na mapigo ya kukutoa wewe kwa adui. Kwa pigo la mzaliwa wa kwanza lilikuwa pigo la kumtoa mtu wa Mungu kwa adui yake. Kwa neema ya mzaliwa wa kwanza, nisikilize, inapokutembelea wakati wowote ni kwa ajili ya kukutoa kwenye utumwa fulani, labda utumwa wa addiction. Unaenda bafuni unafanya masturbation, kumbe kuna kitu kilipita kwa mzaliwa wa kwanza. Umeelewa ninachosema? Unaenda kazini unaiba fedha, una addiction ya kuiba vitu, kizuri unakichukua mpaka unakamatwa, unafukuzwa kazi. Uliombewa kazi muujiza kabisa, lakini ghafla ukijawa mwaminifu kazi umefukuzwa tena. Uliombewa mume sasa kuna kitu kilipita. Wewe maneno yako ni kama radi yanakausha amani, mwanaume anasema ondoka. Wewe hasira yako inakufanyaga ukimbilie kwa mama. Yaani Kosana na mume, ndugu anajua kabisa wiki hii ameingia, ujue amekosana na mume wake. Kumbe kuna kitu kilipita kwa mzaliwa wa kwanza. Kilipopita kikaja kwako, kikaanza kuyaendesha maisha yako. Watu hawaendeshi maisha pasipo vya kuwaendesha. Kama unaendesha maisha ya kuwa mwaminifu, kuna nguvu ya roho ya uaminifu ilipita, ndio inakuendesha. Sema amen. Sema haleluya. Sasa nisikilize. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele. Tunajua malango kama lile lango la pale kanisani sio la milele, maana dunia itapita na mambo yake. Kwa milango ya magari, milango ya migodi, milango ya benki, milango ya nini, ya mashule, yote sio ya milele. Kumbe kuna milango ya milele ambayo ni watu. Kumbe mtu anaweza kuwa mlango kama mlango ulivyo vile. Mtu anaweza kuingiwa na vitu vizuri au vibaya, kama mlango anavyoweza kuingia majambazi au wenye nyumba. Unaandika? Sasa tunaanza hapa, anasema viinueni enyi vichwa vyenu enyi malango ya milele. Kwa haya sio malango ya kawaida, ni malango yenye vichwa kabisa. Maana yake haya ni malango ambayo ni malango watu. Sasa kati ya malango ambayo yapo kwa watu ni lango la mzaliwa wa kwanza, mlango wa mzaliwa wa kwanza. Na kwa sababu ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 10, pigo la 10 lilikuwa la kumwangamiza mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza wapo wa aina nyingi. Wazaliwa wa kwanza wapo wa aina nyingi. Mzaliwa wa kwanza wa kwanza ni yule mzaliwa anayezaliwa kwa cheo. Yaani cheo manake kwenye familia ametokea yeye kwanza kuzaliwa. Huyo ni mzaliwa wa cheo, ila ni mzaliwa wa kwanza. Naandika ninachosema. Kwa mfano, Esau alizaliwa kwanza, alikuwa mzaliwa wa cheo. Ishmael, okay, alizaliwa kabla ya Isaka, alikuwa mzaliwa wa kwanza, ila ni mzaliwa wa cheo. Mzaliwa wa kwanza wa aina ya pili ni mzaliwa wa haki. Mzaliwa wa haki ni yule ambaye Mungu anakuwa na mkataba naye kuanzisha kufanya vitu fulani. Kwa mfano, Daudi alikuwa mtoto wa nani? Unaandika lakini, maana kuna watu wanajua Biblia kuliko anayewafundisha. Daudi alikuwa mtoto wa kwanza, alikuwa mtoto wa nane. Lakini Mungu anasema Daudi mtumishi wangu, mzaliwa wa kwanza wa haki. Kwa nini Daudi anakuwa kwenye familia mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu hiyo sio ya cheo, hiyo ni ya haki. Manake Mungu amemchagua kuanzisha ufalme kwenye familia ya Yese. Kwenye familia ya Yese hakukuwa na mtu aliyekuwa mfalme. Daudi ndio anazaa ufalme kwenye familia yao. Kwa unaweza ukakuta huyu ni mtoto wa tatu, lakini ulimwengu wa roho amebeba neema ya uzaliwa wa kwanza. Ndiye atakuwa wa kwanza kuwa na magari kwenye familia. Ndiye atakuwa wa kwanza kusoma akafika PhD. Huyo ni mzaliwa wa kwanza wa haki, sio wa cheo. Nikisema mzaliwa wa kwanza wa haki, andika, ni mzaliwa anayezaliwa sio katika mwili, anazaliwa kwa ajili ya matokeo fulani kuzaliwa, aidha ni kwenye familia au taifa au ni kwenye organization. Unaingia kwenye kampuni ya nani, ya Coca-Cola ya nani yule Zakaria, hawafanyagi maombi. Wewe unamshauri Zakaria kwamba ndugu, naomba walokole waliopo hapa waanze kufanya maombi. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Harama walikuwepo waliookoka hawakuanzisha maombi. Mzaliwa wa kwanza wa haki anaanzisha vitu vilivyobeba kusudi la Mungu. Ndio maana Yakobo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa haki, sio wa cheo, kwa sababu Mungu alimpa neema ya kuanzisha taifa litakalotengwa duniani kote, linaitwa taifa la Mungu, yani Israeli. Unaandika ninachosema? Kwa usifikiri tu alimuita Yakobo ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu ameanza kuota ndevu kuliko Esau. Sio hivyo. Alimuita Yakobo mzaliwa wa kwanza kwa sababu kuna kitu anaenda kuanzisha kupitia uzao wake. Yaani wale watoto 12 ni kabila 12. Na hizo kabila zinatengwa kwamba liwe taifa la Mungu katika mwili. Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu alipewa neema hiyo ya kwenda kuzaa makabila 12 ambao ndio mitume wale 12. Kwa amewazaa Israeli wa rohoni Yesu. Ndio maana anaitwa mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Sasa yuko mzaliwa wa kwanza wa wokovu. Mzaliwa wa kwanza anayepatikana kwa kuokoka, andika. Hiyo ni aina ya tatu. Anayepatikana kwa kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka unazaa mlango wa Mungu kuingia kwenye familia yako. Hata wale wanaoenda kwa waganga wanasaidiwa kwa ajili yako. Ndio maana mlokole kushinda ibadani. Mlokole kushinda ibadani una matatizo makubwa sana. Mlokole kuacha wokovu unaua hata ndugu zako. Swala la wokovu sio swala la dini kwamba niko kanisa fulani. Ni mlango wa Mungu kuingia kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia. Sijui kama umewahi kujua. Kwa anayeokoka kwanza kwenye familia, yule ni mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana anaweza akawindwa, wakamshambulia. Alikuwa anaenda baa, si ndio hivyo? Hakuna mtu anayemsemesha. Ila akichelewa kanisani, mmeanza mambo ya kijinga, umechanganyikiwa. Hey, afadhali urudi kwenye dini. Umeonaga wale ndugu wanaoshambulia? Kwa nini wanaoshambulia urudi kwenye dini? Maana umewaanzishia kitu ambacho Mungu atawaingilia. Kama wanafanya matambiko, ukiomba yanaharibika. Lakini kama wangekuwa wanafanya matambiko hakuna ambaye ameokoka, yanaendelea. Ndio maana unashangaa mjomba mchawi anakusalimia mara nyingi kwa hasira. Bado unaenda kwa nabii? Hey, naenda. Akili yako itakaa sawa siku moja utajua hao ni wa uongo. Wanashangaa ndio umebatizwa tena. Nimesikia umebatizwa mzee wa Victoria. Nimebatizwa. Mjinga sana. Matusi yanazidi. Na wewe unasema mimi jamani, ndugu hawaelewi mambo ya wokovu. Sikiliza, usingojee waelewe, elewa wewe. Unapookoka unakuwa mzaliwa, unazaa mlango wa Mungu kupita. Ni malango ya milele. Inueni vichwa vyenu, Bwana wa utukufu apate kupita. Anasema Bwana wa utukufu ni nani huyo? Anasema ni mfalme wa utukufu. Sasa wakati huo unajua katika Zaburi 24 hawakuwa wamepewa jina Yesu, lakini ndio Yesu. Kwa usichezee wokovu wako. Haukuhusu wewe tu kwenda mbinguni, unahusu ndugu zako wengine wangepata ajali. Ila hapa tukiwa tunaomba piga roho ya ajali, sasa wewe si ni lango, yule malaika wa kuzuia ajali anaingia kwako. Akiingia kwako ameingia familia yako. Hiyo amen ni ya mchawi, sio ya anayepokea. Kumbe una amen iliyokoka. Tuache kuroga ibada sasa. Maana ndio yako na iwe ndio. Ukisema amen mpaka Yesu akusikie. Sasa usichukulie kawaida wokovu. Unasema nimeokoka nitajichanganya tu. Unafunga ule mlango wa Mungu. Hakuna mtu wa thamani kwenye familia kama aliyokoka. Hata wanaoenda Freemason wanajua. Akitaka amtoe kafara ndugu yako, wewe ndio unazuia. Ndio maana kuna ndoto nyingi unaziotaka kuhusu ndugu zako, matatizo yao unashindwa kuelewa. Kumbe wewe Mungu anakwambia ni mlango. Unaweza ukapitisha msaada wa yule uliyemuota kwamba anaachwa na mume, unaweza kupitisha msaada. Ingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi au ukamshirikisha kiongozi wako wa kiroho, unashangaa lile jambo halipo. Naongea na mtu anayempenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote waliookoka ni wazaliwa wa kwanza. Neema ya mzaliwa wa kwanza haipo tu katika mwili, kwamba hii ni ya kimwili, haiko hivyo. Ni pana sana neema ya mzaliwa wa kwanza. Lakini pia wako watu wa aina ya nne, sema amen. Hawa ni watu ambao wana neema ya kupioneer, ya kuanzisha. Andika, wanaitwa waanzilishi. Kwa mfano kama nabii hapa ni mzaliwa wa kwanza, sio tu wa kuokoka, kwa sababu nimeanzisha hii huduma. Amen. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Ndio maana hata kama mtume hanipendi, mchungaji hanipendi, ukienda ni Msoma au ni wapi, anawanyanyua wanakwaya, anasema msiombe hivyo mpaka uwepo umeshuka. Amepata wapi tabia ya kupenda uwepo kwenye kwaya yake? Ni kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza, anapenda uwepo. Hawa watu katika Matendo 17:26 Mungu anasema alifanya taifa kutoka mtu mmoja. Sijui umenielewa? Alifanya taifa kutoka mtu mmoja. Hawa ni watu. Leo hii Bwana alinipa salamu ya amani inaitwa Salem. Kwa nini ananipa hivyo vitu? Usiseme huyu atakuwa na matatizo ulimwengu leo. Mzaliwa wa kwanza. Kwa nina neema ya kuanzisha vitu hata ambavyo havikuwepo. Unamsikia TB Joshua anasema Emmanuel ni mzaliwa wa kwanza. Sawa? Umenielewa ninachosema? Sema amen. Unamsikia Kulola anasema yo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa uinjilisti wa kweli. Unamsikia Bonnke anasema ni mzaliwa wa kwanza wa wazungu wote kuhubiri mikutano mikubwa Afrika. Yule ni mzaliwa wa kwanza. Kwa kuna wazaliwa wa kwanza kwenye huduma fulani fulani. Kuna mtu aliomba na kufunga anasema nataka neema yako, na mimi hakuipata. Kumbe hakujua sijajianzishia mimi, amenianzishia Bwana. Na hiyo haitokani na mimi, inatokana na Bwana. Wote wa kwanza. Kama kuna mtu atamnunulia hii, umenielewa? Atamnunulia nabii labda maiki kama ile ya Mwakasege, yule mtu kwa kuwa ameanzisha jambo jipya ni mzaliwa wa kwanza. Umenielewa ninachosema? Ni mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Hilo ulielewe, litakusaidia. Pokea neema ya kujenga mahali pako ukaanzishe maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa leo hatutaombea wazaliwa wa kwanza tu, yule mtoto wako wa kwanza. Tutamwombea hata yule uliyepanga aliyeanzisha madumbwedumbwe, ambaye ukienda kwako unashindwa kuomba. Kuna watu wakienda, yani kanisani anachemka kabisa, lisatata, jasho nini zinatoka, yuko rohoni. Akienda nyumbani, tunakushukuru Yesu. Huyo amelala. Alafu nabii anasema wale ambao hawajamka usiku wanamkosea Mungu, anashtuka, nimemkosea Mungu. Kumbe yeye anasababishiwa na alianzisha matambiko kwenye ile nyumba. Unatakiwa uipige. Sasa hao ndio wazaliwa wa Misri, wanatakiwa wafe. Mzaliwa wa kwanza wa Misri afe, aliyeanzisha matambiko kwenye nyumba yako. Sema afe kwa jina la Yesu. Sema matambiko yake lazima yafe. Umeanza kunipata vizuri? Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Umekodi frame, ulikuwa hauna tabia ya kurudi mapema nyumbani kula, unafanya kazi kwa bidii. Lakini sasa hivi frame uliyohamia unasikia usingizi na njaa kutoka mapema. Hakuna maendeleo, Unayapata frame ya kwanza. Kumbe hii aliyeanzisha, umenielewa, alikuwa ni mtu wa matambiko na akalani, labda alikosana na bosi, toka kwenye frame yangu namleta mwingine, akalani. Kila atakayeingia hiyo frame hatauza. Kama atauza atapata hasara. Ndio maana mtu anaingia kwenye sehemu ya biashara na shangaa, mara ya kwanza mambo yalikuwa yanaenda vizuri, huku hata kama ni sehemu nzuri mambo yanaenda vibaya. Kumbe kuna mzaliwa wa kwanza aliyezalisha matambiko, uganga, uchawi, akawa anamkamata kila mtu anayekuja pale. Umeenda shule, umepeleka watoto walikuwa wanafaulu vizuri, ghafla unashangaa wameanza kushuka tena, yule uliyekuwa unamtegemea hafanyi vizuri. Kumbe wazaliwa wa kwanza wa ile shule wanawinda nyota kama za watoto wako. Neema hizo za watoto wa kitumishi hao wapori wapori hawajui matusi, ndio inabidi washuke. Kwamba tambiko la shule linasema mtoto lazima awe na madawadawa kidogo ndio atatoboa. Lakini huyu wa mlokole huyu hata baba yake amekumbuka ada tu hajampeleka kuombewa kanisani, wanatungua akili yake. Shangaa akili imekaa kushoto, mtoto anaanza kushuka. Oh, imekuwaje? Mbona ni shule nzuri, jirani, mtoto wa jirani anafaulu, mimi nashangaa. Nani nimekuwa nikihudhuria ibada siku hizi ndio nashangaa mambo yanaharibika. Nisikilize, sio swala tu la kuhudhuria ibada. Siri ya Bwana ipo kwao wamchao. Pokea siri ya mzaliwa wa kwanza leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwanzilishi aliyeanzisha kitu kinakuathiri wewe, aanze kupigwa na Mungu akupe neema ya malaika anayeharibu waanzilishi wabaya kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa watakatifu? Sema mzaliwa wa kwanza. Tena. Tena. So kuna wazaliwa wa kwanza waanzilishi ambao wanapoanzisha vitu alama walivifanya pasipo kukusudia, vinaendelea kwa wengine. Kwa mfano, Ibrahimu alianzisha tabia ya kulala na binti wa kazi. Yule aliyezaa Ishmaeli alikuwa binti wa, akazaa naye mtoto Ishmaeli. Hiyo tabia ikaenda mpaka kwa Yakobo. Yakobo akazaa na wale mamade, wale mahouse girl. Lakini hao ni watakatifu. Ibrahim ni mtakatifu, lakini alianzisha kitu ambacho sicho, mpaka Mungu alipokuja kuwakomboa. Aliwakomboa wapi? Aliwakomboa kwa Yusufu. Yusufu alikata ile nguvu ya uzaliwa wa kwanza. Umenielewa? Tunaona Yusufu ameoa mke akazaa watoto wawili, Manase na Efraim. Alipozaa hao watoto akakata. Sijui umenielewa ninachosema. Ile mtiririko haukuendelea. Ibrahim alipoanzisha kusema uongo, tunaona Isaka naye alikutana na Abimeleki. Abimeleki mfalme alipomtamani nani? Ni Rebeka. Isaka akasema huyu ni dadangu, kama baba yake alivyosema mke wake ni dada yake. Yakobo naye akadaka hiyo hiyo ya waanzilishi, akasema uongo kwa nani? Kwa Esau. Akamdanganya Esau mpaka akaiba uzaliwa wa kwanza. Akaenda kwa Labani akasema uongo. Umenielewa ninachosema? Lakini tunaona ikaja kukatika kwa Yusufu. Ikaja kukatika kwa Yusufu. Kwa unaweza ukakata mambo yaliyoanzishwa vibaya. Tunapoongelea neema ya mzaliwa wa kwanza, sio tu yule aliyezaliwa kwanza kimwili. Ndio nitani kupanue hapo uelewe. Wazaliwa wa kwanza wako wa aina nyingi. Pokea neema ya kujua hata bosi wako kama ndio ameanzisha ile kampuni anaweza akawa mzaliwa wa kwanza. Sasa kama hautamuua matambiko yake hautayaua, utashangaa wewe unafanya kazi, yeye ndio anatajirika. Kumbe agano alilolifanya ni mtu mzuri kabisa, lakini majini yake masharti ni kwamba wafanyakazi wako lazima Wawe wanarudisha fedha, sawa. Anaitikia kwa unyonge, sawa. Kwa unakuta mtu amelipa 500,000 inayeyuka tu, kabla mwezi haujaisha ana madeni. Kumbe bosi wake alifanya matambiko, alianzisha kampuni, na kwa kuwa yeye ni mwanzilishi, yale matambiko yanakuwa yanapita kwake, yeye ndiye mlango wa watu kuingiziwa mambo mabaya ambayo wanakutana naye. Umenielewa ninachokisema? Sema Yesu nisaidie, ninamwangamiza mwanzilishi na nguvu aliyoianzisha naiangamiza wa damu ya Yesu. Sema amen. Naomba Lamadi, Bwana alinikumbusha nitumie nafasi ya Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Kwa nikiwa naomba Lamadi, wingu lilikuwa zito. Kama alivyosema kijana wangu, tulipoenda hali ilikuwa nzito. Yaani unaomba unatamani ukimbie kwamba jamani, si leo sio siku ya kuwahudumia. Nimekuja kuangalia jengo hili. Bwana akaniambia tumia nafasi yangu kama mzaliwa wa kwanza. Kaambia maana yake nini Yesu? Akasema chukua damu halafu sema imekwisha. Mimi si ndio nilianzisha vitu matatizo kuisha. Chukua damu ulimwengu wa roho, sema vita inaendelea mahali hapo, imekwisha. Nikasema kwa jina la Yesu nachukua nafasi ya Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa ushindi wa wote wanaoshinda. Haleluya. Sasa umeona hizo ni siri. Ni siri. Ziko ulimwengu wa roho, anafundisha tu roho wa Mungu. Mimi nimejifunza leo. Nikasema nachukua hiyo nafasi ya Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa washindi wote. Na ninachukua lile neno alilolitamka kwamba tetelesteri imekwisha, na linyunyizia damu ya Yesu lile neno lianze kunena kwa ajili yangu. Nitakapokuwa na hudumu mapepo yajue vita hii imekwisha. Siombi tena. Sasa hivi naenda kuhudumia watu, vita hii imekwisha. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo ya kutumia nafasi ya Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Kuna kitu maana yake Yesu alikianzisha, wewe unaweza ukakiendeleza na kikaja kwako kikakupa faida. Kuna kitu Yesu alikianzisha, wewe unaweza ukatumia kikao ushindi wako. Kuna kitu Yesu alikianzisha, alianzisha kutoka kaa kaburini akatoka. Alipotoka, walinzi wamekaa wamebungaa, wanashindwa kumshika. Wanasema ndio, open grave. Nimewaanzishia wanangu kwamba hata kama wamefunikwa na makaburi ya nini, ya kutokuwa na fedha, mimi nimewaanzishia hata ukiwa kaburini utatoka na biashara itafufuka kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisema nampenda Yesu wangu, usiseme kimaigizo bwana. Fanya kazi. Amefanya kazi kweli. Umenielewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Unasema mandugu yananisumbua kuokoka. Yesu alianzisha mandugu yaliokoka. Yohana alikuwa ndugu yake, mama Maria alikuwa ndugu yake, na maumbu wake waliokoka. Katika wale 120 siku kabla ya siku ya Pentekoste, wengi walikuwa ndugu zake. Kwa nini aliwaokoa na ndugu? Ili sisi ambao ndugu ni walevu na ni wagumu, wanamtukana Mungu wetu, tutumie nafasi ya Yesu kama mzaliwa wa kwanza, kwamba Yesu, wewe ulianzisha kuwaokoa ndugu zako, na mimi nataka ndugu zangu waokoke wafike mbinguni. Mchawi tu ndio anasema imi, sio imi, sema amen kwa nguvu. Kuna watu wamenuna. Sikiliza, hata unune, Yesu ni mzuri, nuna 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 nuna, Yesu ni mzuri. Hata ukinuna Yesu ni mzuri, na wewe hivyo hivyo Yesu ni mzuri. Na watu wanaroga roga tu ibada. Mimi nitanuna na kuwa kinyume, kinyume chako mwenyewe. Yaani mimi namuongelea Yesu bado umenuna. Ni kama wewe ndio shetani wa jamii yako. Mwache shetani awe shetani bwana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtu aliyepewa rehema. Wewe ni chombo cha rehema. Wewe ni mtu aliyeneemeshwa. Wewe ni mtu anayesamehewa kila siku. Wewe ni mtu ambaye Mungu anamkumbuka. Wewe ni mtu ambaye Mungu anamfavor. Wewe ni mtu ambaye Mungu anampigania kwa jina la Yesu Kristo na hai. Sema amen.